Halima! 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 Sawa! Halima! Sawa! Au umeenda wapi?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Halo.
Vipi, kuna taarifa gani?
Taarifa nilionayo kwa sasa hivi waganga wote hawakuamini kabisa, hawana imani na wewe. Lakini cha kushangaza zaidi, Nibla ametushawishi waganga wote tuweze kuuza mashamba ili aweze kuwa anawatumia pesa kidogo kidogo. Sasa ambacho kinazidi kunichanganya zaidi, atakuwa anamtumia Halima na hatakuwa anakutumia wewe. Sasa hili wewe unalionaje?
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio itakuwa sababu, ndio maana Nibla alinipigia simu akanieleza kwamba amemtumia Halima 200,000.
Kwa sasa hivi waganga wote hawakuamini kabisa.
Sawa. Nina habari mpya. Nimemwona pacha wake na Tano mjini.
Pacha yake na Tano?
Usijali. Najua wapi yupo. Na swala kumpata ni swala rahisi sana. Ila kama mpango wetu jinsi tulivyohusuka, nafikiri unaenda kutimia sasa. Baadaye nitakutafuta nikueleze kwa kina nini cha kufanya. Siko sehemu nzuri.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Ni saa ngapi? Hapa nikaoge zangu maji, kesho niingie kazini. Maana siku mbili hizi nimekuwa mzembe. Huyu mbona namuongesha anijibu chochote? Mwina. Wewe Mhina. Vipi?
Kwani nini?
Mbona najiongelesha peke yangu? Unijibu kitu chochote? Nimekwambia naenda kuoga dawa ili nipake yale mafuta nianze kuzunguka mtaani kumtafuta pachake na kaka Tano. Nashangaa naongea na wewe hapa mwenzangu sijui uko wapi kimawazo. Shida nini?
Natamani ungejua nafikiria nini. Halima, kichwa kinaniuma sana. Kila nikiwaza kuhusiana na ndugu yangu naumia. Yaani nawaza kwa nini tunahangaika kumtafuta hatumpati. Siku zinazidi kwenda na mimi nimesha misi kurudi nyumbani kijijini. Yaani au kwa sababu ya mafuta yangu. Unajua nimepoteza mafuta.
Sasa mafuta unapotezaje Mwina?
Si wewe unatoka nayo unatia mfukoni na zurura nayo kwenda kutafuta. Njiani wakati mwingine najipaka kwa kuamini kwamba huenda itasaidia ili nimpate kwa wepesi.
Au ndio maana jambo limekuwa gumu sana. Maana mwenyewe nimefanya uzembe siku mbili sijapaka mafuta. Ndio maana leo nimeamua nikaoge dawa nipake na mafuta niingie mtaani.
Hebu niazime mafuta yako basi.
Sasa unapakaje mafuta bila kuoga ndugu yangu?
Nilishaoga dawa asubuhi tayari. Kwa hiyo lazima mafuta mimi nijipake ili nitoke niende nikazurure na mimi huko. Huenda nitafanikisha kumpata.
Sasa nikaoge.
Kijana, habari yako?
Salama.
Mbona uko hai hai sana? Unaelekea wapi?
Mdogo wangu ananisumbua sana. Nahisi anataka kutoroka. Maana ana bwana wake mmoja huko mjini, nahisi ndo anamtia jeuri.
Pole sana.
Asante kiongozi. Kuna jambo linanisumbua sana. Maana ile mipango tulikuwa tunaifanya yote nahisi inanitokea puani.
Mipango gani?
Inasemekana siku hiyo tulivyofanya Tano hajafa, alafu ameonekana mjini.
Ni nani ambaye amekwambia hizi taarifa?
Ni huyo mpenzi wa mdogo wangu. Maana mdogo wangu wakati ananiaga kwenda mjini aliahidi kuniletea zawadi ambayo ni Tano. Lakini nasikia kabadilisha jina huko mjini. Haitwi tena Tano. Anajiita Tofa.
Ondoa wasiwasi kabisa. Tano amefariki muda mrefu sana.
Lakini hii itakuwa shida kwangu.
Mwakioma, punguza wasiwasi. Sisi tupo kwa ajili ya kukulinda wewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nikutakie safari njema.
Saizi. Naam, halo.
Kidali mpenzi wangu, nimefanikiwa na hapa ninavyokuambia nipo barabarani nasubiria gari liweze kunipeleka stendi ili niweze kupanda mabasi ya kuja huko Dar es Salaam.
Ah, sawa. Basi fanya haraka ili kakako asije akakukuta hapo. Si unajua tena alivyokuwa mkorofi.
Sawa mpenzi wangu, lakini nilikuwa nakuomba kitu Kidali. Kabla ya mimi kufika huko Dar es Salaam, naomba unisubirie huko stendi ya mabasi makubwa, si unajua mimi mgeni huko.
Haya, hamna shida. Utanikuta mimi nitakuwa nimeshatangulia. Kuwa na amani mami, sawa?
Sawa Kidali, nakupenda.
Huyu nani? Naitwa Tofa. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke.
Heshima yako.
Kwako pia.
Tandu, mbona mko hai hai na huyu mwanamke, mnaelekea wapi?
Huyu binti amepata matatizo. Kuna mtu alimpatia busha. Sasa hilo busha umemrudishia yeye mwenyewe. Lakini pia nilivyoangalia kwenye dira picha yangu nikagundua kwamba aliweza kumsaidia huyo kijana kurudisha hilo busha ni mwalimu, na nilikuwa naweza kumsaidia, lakini kama unavyojua kumsaidia huyu binti bila kumwomba ruhusa mwalimu ni sawa na kumvunjia heshima. Hapa nilikuwa naelekea kwake ili kuweza kumwomba niweze kumtibia huyu binti.
Hicho unachokisema ni sahihi kabisa, kwa sababu wewe unafahamu taratibu za kiganga na kanuni zake. Huku nakokwenda mwalimu hayupo, kasafiri kaelekea Malawi, kaenda kwa ajili ya tiba, lakini haitokuwa nzuri kama utashindwa kumfanyia tiba. Inakupasa umfanyie tiba kwa kuwa kaamua kukiri makosa yake mwenyewe. Kama kagundua kosa, basi anapaswa apewe matibabu. Najua pia utaelekea kwa Nibra. Muda huu unavyoniona ndo nimetoka kumsindikiza Nibra, kuna pahali anapoelekea. Mtandu, mimi nikushauri tu kitu, unapaswa umpe matibabu, afu pia akisharudi mwalimu tutakaa naye chini na kumweleza kwa kina. Nadhani atatuelewa, kwa sababu hatuwezi kumsubiria mwalimu mpaka arudi kisha ndo tumtibie huyo binti. Maumivu anayoyapata ni makubwa sana, tunapaswa kumtibia.
Mimi naamini sana nguvu yenu.
Maana nyinyi ndio waganga wa hivi vijiji. Kwa hiyo mtakapokuwa nyuma yangu, nadhani hakuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika.
Tunaweza tukaenda.
Oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh. Mm. Oh. Yeah. Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh yeah, yeah. Kwa miujiza unanivuta kanisani kwa waganga, rodi sichoki kukutafuta. Uko wapi wewe? Unanifanya mpaka nahisi na kufuru. Oh yeah. Romba ya roho nyeusi kama ya kunguru. Oh yeah. Nadharaulika kwa mara.
Shemeji, vipi, una matatizo gani? Yaani nimekuona yani pita pita leo zimekuwa nyingi. Unajua leo hii wakati niko genge langu la bondeni pale umepita zaidi ya mara tatu. Haya huku nako naona unapita tena. Tena umebadilisha na nguo kabisa, unaelekea wapi? Kuna sehemu kuna shughuli nini shemeji?
Kwani si ni njia? Mtu yoyote anaweza kupita muda utakao. Mbona umehama genge lako la kule bondeni umekuja hapa?
Ah, sasa lile genge langu la kule nimemwachia yule bwana mdogo. Unajua hapa mke wangu hayupo, kidogo ana matatizo. Kaenda huko kwa kuna mgonjwa. Sasa genge hili hapa lilivyochangamka nikaona nikimleta yule dogo hapa ataibiwa tu. Ndio maana nikamwacha kule, mimi nije huku kupambana nalo. Ehe, haya wapi sasa?
Hapa ninavyoongea na wewe, Tofa yuko hospitali. Hali yake ni mbaya, amelazwa. Kwa hapa nina ruti ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi kwa ajili ya kumwangalia na kumpelekea chakula.
Amepata na nini Tofa?
Kuna mjinga mjinga mmoja hivi alikuja nyumbani kwangu. Kwa bahati mbaya akakutana na Tofa. Ile tu kushikana mikono, vichwa vikawaka moto. Baada ya hapo yule mlugaluga akakimbia. Tofa hali yake ikawa ni mbaya, ikabidi nimpeleke hospitali. Ninavyoongea na wewe hapa, nimemwacha huko.
Aisee, poleni sana. Huyo asije akawa ndo yule mpumbavu mpumbavu ambaye nimemuelekeza kwako asubuhi, alikuwa na shida na wewe. Jamaa mmoja hivi bonge bonge kidogo, ana mishavu. Anaitwa Mwina. Ndio huyo aliosababisha matatizo nyumbani kwenu.
Kumbe ndio ulimuelekeza nyumbani eh? Hivi unatafuta nini? Ukanywe mara ngapi? Tulikataza mambo ya kuelekeza watu nyumbani. Kicho kufanya umuelekeze ni nini? Kuna kitu unatafuta wewe? Aya, ona sasa. Umesababisha mpaka mume wangu sasa hivi hali yake sio nzuri. Sasa nakwambia hivi, ngoja Tofa amke. Nitamwambia yote yanayoendelea, ndipo utakapomjua Tofa ni nani.
Sasa nani, mnisamehe tu jamani. Mimi sikujua kama anaweza akawa na mambo kama hayo. Hapa kweli ukisikia mtu kaua bila kukusudia ndio hii sasa.
Oh yeah. Tena unamfanya mtu apewe heshima popote anasimama, kitonga kwa kilima. Naona wenzangu mambo ya meji, kuku kwa mli, nabaki kugu na kusema mimi lini zamu yangu. Oh yeah.
Dada, samahani. Dada, samahani. Sijui nakufananisha.
Unanifananisha na nani?
Kama kuna siku moja tushakutana njiani, ulikuwa na mkaka mmoja hivi Muina. Alinisimamisha kisha ukaniambia niondoke.
Ah, kumbe ndo wewe. Habari yako?
Habari yangu sio nzuri. Bila shaka Muina ni mumeo. Sasa sikia nikwambie. Naomba ukakae na mumeo chini uongee naye. Kitendo alichokifanya kwa mume wangu sijakipenda. Amekuja kwangu, kaonana na mume wangu, kamshika mkono kisha mume wangu akaanza kuumwa kichwa. Tumempeleka hospitali, hana ugonjwa wote ule. Sasa kama anatumia nguvu za kichawi, basi tutamuonyesha. Si wenyewe sio watu wazuri kabisa. Sijui umenielewa?
Dalima, hivi kwa nini usisikilize pande zote mbili? Wewe una kazi tu kumlaumu Muhina. Wewe unawajua vizuri wale watu.
Lakini Mwina kwa nini afanye hivi? Kwa nini afanye vitu kama hivi?
Yule mdada mimi namjua vizuri. Tena namjua vizuri yeye na mpenzi wake. Ana mwanaume wake. Wale ni matapeli, tena zaidi ya matapeli. Wale ni wezi.
Lakini wewe mwanaume wake unamfahamu?
Ndiyo namjua, anaitwa Tofa. Tena anamfanya mke wake kitega uchumi.
Kitega uchumi?
Yaani yuko tayari kumtafutia mwanaume yuko mwenye pesa akalale naye ili waingize pesa. Na yeye mwanamke yuko tayari, wanafanya ujinga wao, wanashirikiana.
Mwina asipokuwa makini atajikuta anaingia kwenye jumba bovu. Hebu tuondoke nyumbani.
Na saa hizi.
Salama.
He? Mwenzangu leo umerudi mapema?
Hivi Halima, wewe una shida gani? Yaani maswala mi kurudi mapema ama kuchelewa kurudi, wewe inakusumbua nini? Mbona umerudi sasa hivi basi sijakuuliza umetoka wapi? Eh? Au sijakuuliza kwa nini umerudi sasa hivi? Sisi watu wazima kila mtu na mishe zake.
Sasa Mhina, mtu kukuuliza leo umerudi mapema kuna ubaya kwani? Basi nimeuliza tu ili nijue jamani.
Kuuliza kitu gani? He, mimi nimekuwa mumeo au?
Tuachane nayo. Unamfahamu Tofa?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana